Ikiwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii mambo yanazidi kupamba moto, tukimzungumzia mwanadada Zarina Zari the Boss Lady, ambapo katika story ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana bana na story ambayo sasa hivi ameamua kutuonyesha ni jinsi gani ambapo jumba lake lipya linaenda kuwaka moto. Akaweza kutuonyesha tu kwamba kwa sasa hivi nyumba ambayo atatarajia kuwa nayo ama kuishi na kuondoka katika ile nyumba ambayo ilileta maneno sana hapa Bongo, ambapo mwanadada pia Mange Kimambi akaweza kufunguka mengi na kusema kwamba aondoke kwenye nyumba ya kaka yao, tunamzungumzia Diamond Platnumz, na aweze kutafuta nyumba yake tu aishi. Kama ndio hivyo ameweza kuondoka katika maisha ya mwanakaka huyo Diamond Platnumz. Mwanadada Zari aliweza kupanic kipindi kile, akaweza kuonyesha tu hali fulani hivi ya kuchukia kwa kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiongea katika interview ya kwamba amedhalilishwa na kuapa na kuahidi ya kwamba ataondoka tu katika ile nyumba na atafute nyumba yake mpya. Sasa tumeweza kuona katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip ama tunaweza tukasema video ambayo inaonyesha ni jinsi gani nyumba ambayo anahamia sasa hivi na vyumba 8, yani ikimaanisha kwamba kila mtoto atakuwa na chumba chake, na mambo sasa hivi ni moto kabisa, mambo yanazidi kuwa pambe moto, ambapo hatujui sasa itakuwaje yani, kwa sababu tulionyeshwa akiwa anamuuliza kati ya mtoto wake mmoja, tunamzungumzia Tiffah ambaye ndiye queen peke yake ambaye anaye, tukimzungumzia Zari the Boss Lady, akimuuliza je, umeweza kufurahia hichi chumba, akimwonyesha mtoto wake chumba ambapo ni kati tu ya chumba 8, yani hicho ni chumba kimoja tu kati ya vyumba 8 ambavyo viko kwenye hiyo jumba lake ambalo soon tu tunatarajia ataenda kuhamia na ataweka historia kama Diamond Platnumz alivyoplan naye kuweka historia ifikapo tarehe 7 ya mwezi wa 7. Tunazungumzia Jumapili ya wiki hii hapa mwaka huu huu 2019, ambapo mwanadada Zari naye ameonyesha ujasiri wa kwamba na yeye soon tu atahamia kwenye nyumba yake. Sasa hatujui je, ni kweli ni nyumba mpya ama ni ile ile ya Diamond Platnumz, labda anaifanyia marekebisho, na kama ni nyumba yake mpya basi ameamua kuinunua na kuondoka katika nyumba ambayo ilimletea maneno na akasimangwa sana, na yeye akaweza kupaniki kukiri kabisa kwamba atatafuta nyumba nyingine, aache hiyo nyumba ambayo inamletea maneno sasa hivi akai kwa amani, kwa sababu yeye ni mwanamke mpambanaji na kila mtu analitambua hilo kwamba mwanadada Zari ni mpambanaji na ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana katika biashara katika nchi ya Uganda, na pia anajitahidi kuhakikisha kwamba anawalelea watoto wake wote ambao anao. Sasa sina sana la kusema kati ya ile ambalo linaendelea sasa hivi, ila hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina trend na ina make headline katika mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza, je, Diamond Platnumz atafanya nini sasa kama mwanadada Zari the Boss Lady ataamua na ni kweli anaenda kuondoka katika ile nyumba yake na kuhamia nyumba yake hii mpya ambayo ameweza kutuonyesha? Je, kuna chochote ambacho ataweza kumdai tena mwanadada huyo na kujivunia kwamba anamsaidia mwanadada huyo? Hatujui. Cha muhimu sana, drop comment yako, maana mambo sasa hivi yanawaka, mambo ni moto eh. Mashambulizi kila kukicha tunaona ni tit for tat, tunasema hivyo. Hii ni Bongo Touch. Cha muhimu sana, drop comment yako, uandike chochote kuhusu history nilokuletea mezani siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, jina langu mimi ni Anita Mbise, ukipenda pia unaweza kaniita Ania na ciao.